Ukipata nafasi ya kupendana na mtu, mpende kwa moyo wote, mfanye ajisikie kuwa wa pekee, furahika naye katika upendo ambao hujawahi kuonekana mahali popote. Usiige upendo wa fulani, shindaneni kupendana vizuri pasipo kuumizana nafsi. Itengenezeni dunia yenu ya upendo iwe yenye kuvutia na kupendezana kwenu wawili nyinyi mliamua kuishi ndani yake. Hakuna kitu kitamu kama mapenzi ya wawili walioamua kuvuka vikwazo na kupendana kiukweli. Tuanze na hadithi yetu ya kuvutia sana. Gari ya wagonjwa ilifika kwa kasi ndani ya hospitali ya taifa. Kitanda cha wagonjwa kililetwa, mama aliwekwa juu ya kitanda hiko na kuanza kukimbizwa kupelekwa kwenye chumba maalum cha matibabu. Wakati wote uso wangu haukutamanika kwa machozi, kwani nilikuwa nalia sana nilipoona ameingizwa ndani. Nilisogea karibu na ukuta mmoja na kupiga magoti hapo hapo. Nilianza kulia huku nikimwomba Mungu amponye mama yangu. Mama wangu wa pekee, ndiye mzazi wangu, alikuwa naye kwenye maisha yangu. Sikutaka apate maumivu ya namna hii. Mungu, najua unanisikia, ni wewe ndiye uliyemuumba mama yangu. Najua una uwezo wa kuchukua uhai wake wakati wowote utakao, ila umesema tuombe lolote utatupatia. Na mimi kwa jina lako na kuomba Mungu, usimchukue mama yangu mapema. Sitoweza maisha bila mama mimi. Nilimwomba huku nikilia sana. Mambo yangu yalikuwa marefu mno. Hapo ndipo niliamini kwenye msemo kwamba kuta za hospitali zimebeba maombi mengi na yenye uzito huenda kuliko yale ya nyumba za ibada. Nilitulia na kungojea majibu kutoka chumba cha matibabu. Hali ya mgonjwa bado haijatengamaa, bado anahitaji kufanyiwa upasuaji kuziba matundu kwenye moyo wake. Gharama ni kubwa sana, ni milioni 20. Bila hizo gharama hatutamsamehe, hatuna namna nyingine yoyote ile ya. Dokta, naomba mtibie mama yangu, mimi nitaleta hizo fedha. Utaratibu wa hospitali yenu unalipia nusu ya gharama kwanza kabla ya upasuaji, na nyingine utalipa baada ya kukamilisha zoezi la upasuaji. Dokta aliniambia kwamba inahitajika milioni 10 ya mwanzo, ni pesa nyingine sana. Kibaya zaidi, pesa hizo sijawahi zishika katika maisha yangu yote zikiwa katika umiliki wangu. Hivyo nilihisi kuishiwa nguvu. Fanya hizo pesa zipatikane leo na leo hii hii, tuanze matibabu ili tuweze kumwokoa mama yako. Dokta alishindilia msumari wa moyo. Nilijikuta napiga kelele, nilihisi masikio yangu hajasikia vizuri. Mwendo uanze hayo matibabu, mimi nitalipia hizo gharama zote. Sauti ya kiume ilisikika nyuma yangu ikiingia mada ya kile tulichokuwa tukikiongea. Niligeuka na kutazama. Alikuwa mwanaume mmoja mrefu, uso maji ya kunde. Alivalia koti la suti kwa nje, ndani t-shirt, chini suruali ya jeans na raba. Mtindo huu hujulikana kama kausha, yaani ile simple lakini umependeza. Oh, sawa, tuongozane basi kwa mhasibu ili ulipie hizo gharama. Daktari aliongea na kijana huyo, alitii kufanya hivyo. Nilimwona ni malaika alitumwa na Mungu kuja kuniokoa. Asante kaka yangu kwa wema wako, Mungu akubariki sana. Niliongea maneno mengi ya shukrani. Kawaida potezea, mwanaume huyu alinijibu kwa kifupi, yaani kama jambo alilolitenda kwangu ni dogo sana au jepesi. Tulienda mpaka ofisini kwa mhasibu wa hospitali. Mwanaume alilipa milioni 20 kwa kutumia kadi yake ya benki. Mimi nilisaini pia kwenye mkataba wa kuanza matibabu kwa mama yangu. Nilikuwa mwenye kufurahi, lakini pia moyo wa shukrani haukuwa mbali nami. Tulitoka nje, bado niliendelea kumshukuru huyo mtu. Kakaangu, yani wewe Mungu akufungulie mbingu uende moja kwa moja. Asante kwa kila mtu, Mungu akuzidishie, ila naomba siku nikipata hii pesa niweze kukurudishia pesa yako ili utumie kwenye mambo mengine. Usiwaze petezea, haina haja. Naomba nioneshe wodi za wanawake ni wapi. Naomba nikusindikize tu hapo, sawa. Tulitembea kwa ukimya mkubwa, hakuwa anamuongelesha mwenzake kabisa. Kikweli alionyesha kuwa ni mtu serious, na nami sikutaka kumsumbua. Nilipofika hapo nilimuonesha asante, alishukuru na kuanza kuondoka. Samahani kaka, naweza nikapata namba yako kama hutojali? Hakunijibu bali alinipa kadi na namba na kuondoka zake. Alikuwa kauzu kweli kweli. Kuipata tu hiyo namba, mimi nilishukuru sana, maana hakuonesha kuwa mchangamfu. Nilisoma kadi yake, anaitwa Jonathan Senkule. Nilijua hilo ndo jina la huyu mwanaume alinisaidia. Nilirudi nilipokuwa mwanzo, japo daktari waliingia kwenye chumba cha upasuaji na kufanya matibabu stahiki kwa ajili ya mama yangu. Nikiwa nje bado niliendelea kumwomba Mungu afanye jambo la kumsaidia mama yangu. Baada ya masaa 8 madaktari walitoka na kunipa taarifa kwamba upasuaji umekamilika vyema. Hivyo nilitulia nikiwa na imani kwamba mama yangu atapona. Siku hiyo hiyo nililala hospitalini, japo sikuruhusiwa kwenda kumuona mama, ila nilihitaji kupumzika hapo hapo. Majira ya saa 6 usiku niliamua kutembea tembea kunyoosha miguu yangu. Nilimuona yule mwanaume aliyenisaidia matibabu ya mama yangu, Jonathan, alikuwa mahali kasimama anavuta sigara taratibu. Ilikuwa mita kadhaa kutokea hospitalini. Ilibidi nimfuate alipokuwa kasimama. Aliponiona alipiga hatua kuondoka zake. Nikamwita, aligeuka na kunitazama kwa macho yenye maswali mengi. Nilijikaza kisha nikaongea, mbona unanikwepa na nimekuja kuzungumza na wewe, angalau nivute vushe muda kidogo. Huwa anavuta sigara. Aliniuliza swali ambalo ilinishangaza kidogo. Hapana, sivuti. Kwa nini umeuliza? Mimi navuta ndiyo maana nimeamua kusogea pembeni ili moshi usikuumize. Sasa nilimuelewa vyema. Boss, gari lipo tayari, tunaweza kuondoka sasa. Kijana alifika, alimwambia Jonathan, naye aliitikia kwa kichwa. Hapa sio salama, ungerudi hospitalini. Usiku mwema, Jonathan aliongea na kuondoka akiwa na kijana wake wa kazi. Kuna namna nilimuona ni mtu wa kujisikia sana, ila Angekuwa wa aina hiyo asingenisaidia au angetaka kupata chochote kutoka kwangu. Dunia imeharibika hii jamani. Mwenye moyo wa kusaidia bila kuhitaji shukrani ni wachache sana. Nilimuelewa ndo alivyo, hataki mazoea zoea. Nilimuelewa namna alivyo. Nilirudi hospitalini nikakaa hapo mpaka palipopambazuka. Nilimuomba daktari nafsi ya kuenda kumuona mama yangu. Daktari aliniruhusu, ila alinitahadhari kwamba bado hajazinduka, hivyo nikienda nisifanye jambo lolote, nimtazame tu rasmi. Na mimi nilikubali. Nilivaa mavazi maalum nikaenda mahali alipolala mama yangu. Machozi yalitiririka mashavuni kila nikikumbuka namna mama yangu alivyonilea kwa shida na taabu nyingi, kwani baba alipofariki jukumu la kunilea mama lilikuwa la kwake. Alipigwa na jua akitembeza mboga mboga ili mimi nipate kula na kupata mahitaji muhimu ya shuleni. Nilimwomba Mungu mama yangu aweze kupona ili angalau ayapate matunda yake kutoka kwangu alipopambania maisha yangu miaka yangu yote ile. Kwa neema ya Mungu, mama alipoona tu kabisa, ndani ya wiki 2 alikuwa katika utimamu wa mwili wake na madaktari walimruhusu ili tuweze kurejea nyumbani. Tulipofika nyumbani, kwanza nilimpikia chakula chake cha asili akipendacho, eti alimisi sana kula mlenda, hivyo nilimpikia huo. Kwa kuwa mlenda hauna virutubisho mwilini, ikabidi nikaange na nyama, matunda pamoja na mboga mboga nyingine za majani ili mama yangu aweze kujenga shavu kidogo. Mama alikula kwa furaha sana. Kwa namna alivyokuwa anafurahi, nilizidi kumfurahia mama yangu. Tabasamu lake kwangu ndio lilikuwa kila kitu. Asante binti yangu kwa kunijali sana. Mungu kanipa uzima kwa mara ya pili ili niweze kushuhudia upendo wako wa dhati kwangu. Nakubariki mwanangu, kila utakachokigusa katika maisha yako kikawe chenye baraka, ufanikiwe utokapo na uingiapo. Atakayetaka kukugusa maisha yako hata kidogo akakutane na kibano kikali kutoka kwa Mungu wangu wa mbinguni. Mama aliongea maneno mengi ya kunibariki. Mama amewahi kunibariki kama wazazi wengine wanavyobariki watoto wao au walezi wengine wanavyobariki watoto wao. Unaweza kuelewa namna nilivyokuwa najisikia mpaka machozi mepesi yalikuwa yananitoka. Nilimkumbatia mama yangu, kwani sikuona kama kuna neno lingine ambalo litanitoshea kwake zaidi ya kumshukuru kwa kumkumbatia. Natamani nibariki na kumshukuru huyo kijana ambaye amenilipia pesa ya matibabu, mama aliniambia na rasmi. Nikachukua simu nikampigia Jonathan. Namba yake iliita kwa muda mrefu sana pasipo kupokelewa. Sawa, nitaongea naye wakati mwingine, ila nina ombi lingine binti yangu. Niambie mama, na kusikiliza tu. Lisiwe ombi bali ufanye kuniambia tu. Nataka nirudi kijijini kule nilipozaliwa. Unajua ni miaka mingi sijaenda kule. Kama ningefariki katika huu ugonjwa basi Ningekufa pasipo hata kuyatazama makaburi ya wazazi wangu katika kipindi chote hicho. Nataka nikakae kwa mdogo wangu kule kijijini hata mwaka mmoja. Huko mbeleni nitarudi tena. Mama jamani, maisha kijijini unayaweza kweli? Pia kwa ajili yako natamani nikuongezee mwenyewe. Sitaki uguswe na watu wengine. O binti yangu, mimi nilizaliwa kule, siwezi kushindwa kuishi mahali nilipokuwa nimezaliwa. Hivyo nitakaa vizuri tu, pia mdogo wangu hawezi shindwa kunilea. Tumebaki wawili tu, hivyo hawezi kunitupa. Nataka nikupe nafasi uitafute maisha yako kwa nguvu zote huko mbeleni. Ukifanikiwa zaidi, basi nitarejea. Mama aliendelea kushikilia msimamo wake mpaka nikakubali. Nilimuomba akae siku mbili ndipo aondoke, naye alikubali. Siku ya safari nilimsindikiza mpaka stendi asubuhi na mapema. Nilipotoka huko nikaunganisha moja kwa moja kazini. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja inayohusisha na utoaji huduma ya kutibu saikolojia za watu wanaopitia changamoto mbalimbali, hasa msongo wa mawazo. Tulikuwa tunakutana nao na kuweka sawa ili waendelee na maisha yao kama kawaida. Nilipofika, sekretari alinipa ujumbe wangu. Doreen, bosi alikuulizia sana kama umemaliza likizo yako, hivyo ni heri uende ukamwone. Nilipitiliza moja kwa moja ofisini kwangu mkurugenzi wa kampuni yetu. OD huyo, pole na kuangaliwa na mama yako. Vipi, unaendeleaje? Anaendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu kwa hilo. Vipi shughuli za ofisini hapa? Zinaenda vizuri, ila zitaenda safi zaidi kwa kuwa umerejea. Kuna kazi nono imekuja ofisini kwetu na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuifanya zaidi yako. Kuna tajiri amelipia milioni 30 kwa ajili ya kutibu saikolojia ya kijana wake ambaye ametoka vitani mwaka jana, lakini mpaka leo hii bado saikolojia yake haijatulia kabisa. Wataalamu wa jeshi wameshindwa kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida mpaka wamempa likizo isiyokuwa ya kikomo. Ndipo familia imeingilia kati katika kupambana na hali ya kijana yao. Ukiweza kukamilisha hii kazi kwanza, utaitangaza kampuni yetu, maana yule tajiri ni mtu mkubwa sana nchini, hivyo kupitia yeye tutapata madili mengi. Pili, kati ya milioni 30 atakazolipa milioni 20 utazichukua wewe, hizi ziko nje ya mshahara, ila utachukua pale utakapomtibu kijana wao. Je, uko tayari? Boss aliniuliza majibu badala ya swali, kwani nilikuwa tayari kwa kazi hiyo kabla hata hajasema. Mimi ni pesa ni damu yangu, namaanisha kwamba mimi pesa ni damu damu, ila kazi yenyewe ina utaratibu wa utofauti kidogo katika kuifanya. Unapaswa kufungua moyo ili kuifanya vizuri. Bosi aliongea na kunywa maji kidogo. Nilikuwa tayari kusikiliza huo utaratibu wa kazi ya mamilioni. Itabidi umfanyie hiyo huduma nyumbani kwake, kwa maana kituo chako cha kazi kitakuwa nyumbani kwake. Utafanya kazi huko mpaka apone kabisa.
Hakikisha ni kazi tu, ishi kwenye misingi ya kazi kwa wakati wote. Ni sawa boss, hakuna shida, niko tayari kwa ajili ya kazi. Poa basi, tuende nikupeleke huko alipo ili uanze kazi yako leo leo. Nilitoka na bosi mpaka kwenye gari. Hapo wafanyakazi wengine wananiangalia tu katika nyuso zenye maswali mengi. Hawakujua tunakwenda wapi na bosi. Nilijua tu hasira zao zinazidi kupanda moyoni mwao, maana sio kwa namna walivyokuwa wananionea wivu mara nyingi kwa kuniona na bosi anavyonipendelea mimi. Mambo kama hayo makazini yapo sana, nafikiria unayaelewa vema mapema, mpendwa msikilizaji. Kabla gari hajaondoka eneo la ofisini, ziliingia gari aina V8 tatu, zote nyeusi ni mpya. Bosi alifungua mlango na kutoka nje, alitembea mpaka kwenye hizo gari. Baada ya dakika 5 za kuongea na mtu aliyekuwa ndani ya gari, kwani yeye hakushuka chini, bosi aliniulia na kuniambia niende nikaongee na huyo mzee ambaye ndiye baba wa kijana. Nilipofika nilimsalimia kwa heshima zote. Kama umeaminiwa na hii kampuni basi na mimi nakuamini binti yangu, nenda kaifanye kazi yako kwa usahihi. Ukifanikiwa kumsaidia kijana yangu, basi nitakupa zawadi nyingine ambayo naamini utaipenda sana. Kwa sasa siwezi kwamba kukuahidi ni zawadi gani, ila jiandae kwa mambo mazuri. Kama kutakuwa na shida yoyote usisite kunieleza. Sawa binti yangu, mzee huyo aliongea na muonekano wa fedha fedha. Alikazia umuhimu wa kazi hiyo. Niliona fahari, sikujua kazi itakuwa na ugumu gani au kiasi gani cha ugumu. Niliamini nitaiweza tu. Gari hizo tatu zilipondoka basi nasi tuliondoka kwa gari la bosi mpaka nyumbani kwa huyo kijana. Kwa kuwa bosi alipewa location na mzee, hivyo haikuwa ni tatizo lolote lile kufika mahali hapo. Tulifunguliwa geti na mlinzi akatupeleka mpaka sebuleni. Jumba lilikuwa ni zuri la aina yake pekee. Nilitazama vizuri kwa daktari kadhaa. Sikuamini kama jumba hilo lipo Bongo, maana lilikuwa na vitu vya thamani na vyenye nakshi nakshi ya dhahabu. Ukimya ulitawala ndani ya nyumba hiyo. Bosi ipo ndani, ngoja nikuaitie, ila kadha kuaitia mkitumia vinywaji gani? Haina haja kwa sasa, tunaomba tuitie bosi wako tupate mazungumzo naye, hilo ndilo muhimu. Bosi wangu aliongea, kisha mlinzi alienda mpaka alipokuwa huyo bosi wake. Kasema msubiri kidogo, anakuja. Mlinzi alitoka nje na kutuacha hapo. Tulikaa masaa mawili pasipo kijana kutokea, mpaka bosi wangu uvumilivu ulimshinda, alimuita mlinzi aende akamuite tena bosi wake. Alienda huko chumbani na awamu hii walitoka wameongozana kwa pamoja. Macho yangu yalipotua tu kwa huyo kijana ambaye nilitakiwa kumfanyia huduma ya saikolojia, sura yake haikuwa ngeni sana kwangu, kwani ndiyo yule Jonathan Aliyenisaidia kule hospitalini kulipia matibabu ya mama yangu. Nilijisikia vizuri sana kumuona, ila nilijisikia vibaya kwa ajili yake kwamba ana tatizo la saikolojia. Sikutaka kuleta kujuana, nilituliza tu kwenye kochi. Uhali gani kijana? Naitwa Mr. Singano, ni mkurugenzi wa kampuni ya tiba saikolojia. Nimeongozana na mtaalamu na mbobezi wa mambo ya saikolojia anaitwa Dori. Tulipewa ujumbe na mzee wako kutokana na changamoto unayopitia, hivyo pole sana, na huyo mtaalamu atakusaidia kurudi katika hali yako ya kawaida. Boss alidadavua kila kitu. Wakati huo Jonathan ndo kwanza alikuwa anavuta sigara yake taratibu. Mzee miyoyusho sana, hiyo shida naweza kwenda. Ah, kijana, na kuelewa katika hali uliopo, huyu binti atakusaidia sana wewe, nendeni. Nikifumba macho na kufumbua nisiwaone hapa. Jonathan aliwaka kweli kweli. Boss alinipa ishara kwamba tuondoke, ila mimi nilimkatalia kwamba nabaki hapo hapo. Boss akaamua kuondoka zake, ila akinitumia message kwamba niwe makini na huyo mtu. Jonathan alipofumbua macho yake na kuniona nipo hapo hapo, kwanza alitabasamu kwa sekunde, kisha alinirudishia sura yake yenye hasira nyingine sana. Alinipiga jicho moja kali sana bila kusema. Alinyanyuka na kwenda mpaka chumba kilichopo upande wa kushoto. Mimi niliendelea kutulia hapo nikiwaza namna ya kupambana na huo msalaba. Nikaanza kusikia kishindo cha kitu kinapigwa. Nikasogea mpaka mlangoni mwa hiko chumba. Nilisikia kishindo zaidi, huku Jonathan alipiga makelele ya moja kwa moja kupitia upenyo mdogo wa mlango. Nilimuona Jonathan anapiga ngumi nyingi sana kwenye punch bag. Niligundua chumba hiko kilikuwa gym ya mazoezi. Alikuwa anapiga bag hiyo kwa nguvu sana kama anampiga mtu. Alitumia mbinu hiyo kupunguza hasira zake ambazo zilizokuwa zinamsonga katika kichwa chake. Nikajua kabisa hizo hasira zilikuwa juu yangu. Nikafungua mlango na kuingia huko huko ndani. Kuniona aliachana na kupiga begi, akaanza kupiga ukuta kwa hasira sana. Bas Jona, unajiumiza wewe, ni mtu mzuri, hupaswi kujitesa namna hii. Nilipambana kumtuliza. Ah, ha, ha. Jona aliendelea kupiga ukuta, aliishiwa nguvu na kugeuka chini. Mama we! Nilimkimbilia kuchukua kanga kwenye pochi yangu, nikaanza kumpepea kwa nguvu hapo. Pepea we, lakini jamaa hapo hamki tu. Nikachukua maji kumwagia, bado jamaa alibaki vile vile. Nikaamua kufanya zoezi la mwisho kabisa. Nilimpiga magoti na kumsogezea mdomo wangu karibu na wake ili nimpe pumzi. Nilifanya hivyo huku nikijitahidi. Nilishangaa nimebanwa mdomo, haikuwa pumzi tena. Nilinyonywa mdomo kwa nguvu la kikubwa. Nilipotaka kujitoa, akanikumbatia kwa nguvu zaidi katika namna ambayo siwezi kuchomoka. Ikabidi nikubali tu kudendeka naye kwa dakika 2, ndipo aliniachia. Asante sana, nilihisi maumivu ya kichwani. Umenisaidia Nimetulia kidogo, Jonathan aliniambia kisha kuniachia. Alisimama kwa kuegesha mikono yake ukutani. Alitembea lakini alionyesha kutokuwa na nguvu kabisa. Ikabidi nimuwahi na kumwekea mkono mmoja begani. Unaelekea wapi? Chumbani au sebuleni? Chumbani, Jonathan alijibu kwa kifupi. Nilimsindikiza mpaka huko chumbani kwake. Chumba kilikuwa hovyo hovyo, tofauti na mpangilio wa kule tulipotoka. Nilimweka kitandani taratibu, bado alionyesha kuwa na maumivu ya kichwa, maana alikuwa anafumbua fumbua macho yake. Vipi, nikupeleke hospitali na hali hiyo? Hapana, kuna dawa zangu pale mazoezini, naziomba hizo dawa. Nilisogea mezani na kuchukua dawa. Nilimwekea vidonge viwili mkononi na kopo la maji. Alimeza na kushushia na maji, akajilaza kitandani na kujikumbatia kama kifaranga. Muda huo ikabidi nimsaidie kumwekea chumba chake vizuri. Nilimpangilia kila kitu kwa matazamio yangu. Niliona kimekaa kwa usahihi. Nilipomtazama Jonathan alikuwa amesweti sana, ikabidi niongezee spidi ya feni, kisha nikatoka nje kabisa mpaka alipo mlinzi. Ni chakula gani bosi wako huwa anapenda kula mara kwa mara? Huyo kwenye kula ni changamoto. Anajua. Huyo kwenye kula ni changamoto yake kubwa. Vitu huwa vinaharibika kwenye friji. Mimi navichukua naenda navyo nyumbani kwangu, ila kula yake yeye haieleweki kabisa. Mara nyingi anakunywa kahawa au kula. Mara nyingi anakunywa kahawa au kula, atoke aende sehemu, na huko sijui huwa anakula nini. Du, kwa hiyo kwenye friji huenda hakuna vitu. Hapana, vitu vipo vingi, sababu kila baada ya wiki 2 huwa naweka vipya, na vile vya zamani huwa navitoa, maagizo ya wazazi wake. Asante, nimejua cha kufanya. Nilimshukuru mlinzi na kurejea ndani. Nilitazama kwenye friji, nilikuta nyama, viungo, mboga mboga za majani, matunda, kila kitu muhimu kilikuwepo. Nilichukua nyama nikaitengeneza vizuri na kuibandika jikoni. Nilichagua kuichemsha hiyo nyama. Nikafanya vizuri, nikachanganya na viazi, nilitengeneza kasupu fulani hivi ambapo hata mimi nilionja, nilikubali kweli nimepika kitu kizuri. Niliweka kwenye bakuli, nikabeba mpaka chumbani kwa Jonathan. Nilimkuta ameshaamka. Nimekutengenezea kitu hapa kidogo, unaweza ukanywa ili uweze kupata nguvu. Niliweka kwenye kibao fulani, kisha nilimsogezea kitandani ili anywe, lakini aliendelea kuangalia tu bila kusema neno. Unajisikiaje Jonathan? Ungekunywa hiyo supu kidogo. Sina nguvu, naomba nilishe. Mgonjwa kwa kudeka, niliongea kimoyomoyo, ila ikabidi nisogee kwa kukaa pembeni yake. Nilichukua bakuli nikapooza kijiko na kuanza kumlisha taratibu.
Alikunywa mpaka bakuli yote ikaisha. Nilifanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza ukaribu naye. Niliamini kwamba ili nimsaidie ni muhimu kwanza kuwa naye karibu. Aniamini na anichukulie mimi sio mtu wa kumsaidia pekee, bali mimi ni rafiki yake. Nikupikie chakula gani mchana? Nilimuuliza. Sema unataka kula nini? Chochote nitakula, nichagulie wewe. Alipokuwa anajibu ilinifurahisha kidogo. Nikaenda huko jikoni, nikawaza wazo pale, nikaona nipike kaugali na maini rosti. Nilipika na mboga mboga za majani. Hapo nikamfuata chumbani, nilimuomba atoke nje ili tuweze kula meza. Alikubali. Tukakaa mezani na kuanza kula taratibu. Hapo alikuwa kidogo na kusema ameshiba. Nilimbembeleza kidogo ili ale, ila alisisitiza kwamba ameshiba hata kula. Hiyo ni kwangu ilikuwa mafanikio makubwa sana. Jioni ilipofika nilimuaga kwamba anaondoka. Samahani, unaweza kubaki na mimi? Jonathan aliniuliza huku akitazama kwa macho ya kunishawishi kwamba nibaki. Wewe ni jukumu langu kwa sasa, nitarejea tena kesho. Kuna mazingira sijayaacha vizuri huko nyumbani, hivyo naomba niende tu bosi wangu. Nilimwomba Jonathan, naye alitikisa kichwa kukubali, japo macho na mwili wake mzima ulionyesha hali ya kupokea upweke ambao nilimwacha nao. Niliondoka baada ya kumwaga mlinzi, naye nilipofika nyumbani, jambo la kwanza ni kumpigia bosi wangu simu ili kumpa ripoti. Ehe, kumeendeleaje huko? Maana jamaa alikuwa kama simba. Nimeenda naye sambamba tu. Zile hasira zilipokuwa zimepoa, nikampikia pia. Alinipa nafasi ya kupiga naye stori kawaida. Kazi utaiweza kwa unavyoona au ni ngumu? Turudishe pesa za watu. Haina haja ya kurudisha pesa bosi, kazi nitaiweza. Sawa, nakuombea pia, nikutakie kila la heri kwenye jambo lako hilo. Tuliagana na bosi wangu kwa kuwa nilishiba chakula nilichokula mchana na kwa Jonathan. Hivyo nilinunua matunda tu. Wakati nakula ndipo nikakumbuka kumbe sikuwa nimempikia chakula cha usiku Jonathan. Nikachukua simu nikampigia. Simu iliita kidogo kisha alipokea. Unaendeleaje? Niko poa. Nilisahau kukupikia chakula cha usiku, hivyo jitahidi ule hata ukimuagiza mlinzi chakula akununulie hapo, ila muhimu kula usiku. Sawa, Jonathan alijibu kwa kifupi kisha alikata simu yake. Nilijaribu kuipiga kwa mara nyingine, haikuwa inapatikana. Nilihisi huenda alizima au imeisha chaji. Sikutaka kujisumbua zaidi akili. Nilisali nikapeluzi peluzi mtandaoni kidogo, usingizi ukanipitia. Kama kawaida saa 11 niliamka usingizini. Ilikuwa kawaida yangu hata nichelewe au niwahi kulala ni lazima saa 11 nitaamka tu. Mara nyingi nilipendelea kulaza siku yangu kabla ya jua halijachomoza. Kuna siri kubwa ya kuiweza siku kwa kuamka mapema zaidi. Nilimshukuru Mungu kwa kuniamsha mapema. Pia nilimuomba Mungu Kwa siku hiyo mambo mema yawe upande wangu, aniepushie na kila baya. Niliweka imani, nikaingia kwenye kujiandaa siku hiyo, nikakata sijawahi zaidi kwenda kwa Jonathan ili nijiandae na kazi yangu kumrejesha Jonathan katika hali yake ya kawaida. Mvua ikaanza kunyesha tena, ile kubwa sana, ilinyesha mpaka sana saa 4 asubuhi ndipo ilikata kabisa. Nikatoka nikachukua usafiri wa kuelekea kwa Jonathan. Nikiwa njiani mvua ikaanza kunyesha upya, kwa kuwa ilikuwa bajaji ya kukodi, hivyo ilimpeleka mpaka getini kwa Jonathan. Nililipa kisha nilichomoka kama mshale. Mlinzi alinifungulia getini, nikaingia ndani. Macho yangu yalistaajabu kumuona Jonathan kasimama kwenye mvua, haoneshi dalili ya kuondoka wakati mvua ilikuwa kali sana inapiga. Mvua ni kali sana Jonathan, utaumwa, tafadhali twende ndani, nikamwambia Jonathan. Baada ya kumfikia alimtazama tu bila kujibu. Nilimshika mkono ili kumwongoza kutoka pale alipo. Alinivuta na kunikumbatia kwa nguvu kwa nyuma. Nilijaribu kujitoa mwili wake ili aendelee kunikumbatia. Usiondoke tafadhali, kwa kuwa hilo haitowezekana, alininong'oneza kwa sauti yake nzito sikioni kwangu. Sauti ilinisisimua, ilibidi nitulie tu. Mvua iliendelea kutupiga pale pale, huku nimekumbatiwa mwenzenu, sina pa kwenda. Nilibebwa na mwamba mpaka ndani. Nilijua ataniacha sebleni. Ndiyo kwanza alinipeleka mpaka chumbani kwake. Nguo zake zimeloana sana, ziondoe, zitakupa homa. Aliguna kwa nguvu. Alinisogelea na kuanza kunitoa ya juu, ikabidi nimsukume huko, akaangukia kitandani. Umenibadilisha kwa kiasi fulani, sikuwahi fikiria naweza kupata kwa hatua hii nilofikia mpaka sasa. Oh, kweli wewe ni mtaalamu, ila sasa bado sijapona vizuri. Utapona kwa uwezo wa Mungu, na mimi nikiwa hapa utapona kabisa. Ila jambo moja, dawa yangu nimeanza kuijua. Ni dawa gani hiyo? Nikumbatie siku zote, unikumbatie mara nyingi kwa siku, nitapona. Wewe ndiyo dawa yangu, naomba nikumbatie ili nipone, nikumbatie nipone please. Jona aliongea mfululizo, hali ambayo sikumuona anayo tangu siku ya kwanza. Nilianza kusadiki kwenye maneno yake kwamba ameanza kupata nafuu. Nikiwa na tafakari, alinifikia mwilini kwangu na kunikumbatia kwa nguvu sana. Nakumbuka akasema maneno haya, nakupenda, nakupenda mno Doreen. Unasema nakupenda daktari wangu. Lakini hakunipa nafasi ya kuendelea kuongea zaidi, alinidaka mdomo. Hapo nikajikuta nalegea, maana kwenye denda palikuwa udhaifu wangu mkubwa. Mwili ulizidi kusisimka, nikajikuta na mimi namkumbatia kwa nguvu huku namtomasa. Akanibeba mpaka kitandani. Mchezo ukaendelea wa kutomasana. Akanipunguza sweta na tisheti ya juu, akafanikiwa kifua changu. Hapo akawa kama mtoto mdogo kwenye kiu ya maziwa. Alininyonya kwa ustadi mkubwa. Alikuwa anavitekenya tekenya vichuchu vyangu kwa kutumia ulimi wake, yaani anavisugua. Nikajikuta namvuta Namvuta mkanda wa suruali, sijui ilikuwa natafuta nini huko jamani, ila nilichokitafuta kilikuwa karibu kukipata. Subiri kwanza, subiri kwanza, cheki macho yako yalilegea. Jitulize kwanza. Nilizinduka kutoka kwenye ile hali ya dunia nyingine. Nilijua nikitulia tu naliwa bila kutarajia. Siwezi kufanya bila kinga, hii ni mbaya kwa afya zetu wote. Du, kwani huniamini? Naweza kukuamini, ila kuu msemo umeharibu maisha ya watu wengi. Unaweza kuwa salama, ila mimi sipo salama. Kitakachotokea hapo ni kibaya zaidi ya sasa. Jonathan alionyesha kunyong'onyea zaidi. Utamu aliutaka, ila kinga hakuwa nayo, na huko nje mvua ilikuwa inanyesha kubwa. Basi ngoja nikanunue hizo kinga, Jona aliongea na kutaka kusimama. Lakini unataka kufanya na mimi ambaye sio mtu wako? Hiki kitendo ni kitendo cha ndoa. Hebu turudi kwenye hali ya kawaida, kisha tuongee vizuri zaidi. Kuna mambo mengi nahitaji kujua kutoka kwako. Mambo gani hayo? Naomba uende ukaoge kwanza, utulize mwili, halafu na mimi naomba chumba chochote nitulize mwili bafuni, kisha tukutane sebuleni ili tuweze kuongea vizuri zaidi. Alitikisa kichwa kwa kukubali jambo alikuwa mdomo wake Piliton. Unajua mwanaume wakinyimwa kinyama cha hamu, kuna hamna anajisikia vibaya sana. Hiyo hali alikuwa nayo Jonathan, ila ilibidi anisikilize sana. Tulitoka pamoja, alinionyesha chumba kimoja cha wageni, naye alienda kwake kwa ajili ya kutuliza mwili, na mimi nilifunga mlango kabisa, nikaenda bafuni. Bahati nzuri ni kwamba kulikuwa na maji ya moto, hivyo nilioga na kutoka peki kimbembe kikawa navaa nini, maana nguo zangu zote zililowana sana. Nikawa nazitazama tu kwa macho, kuzirudishia mwilini nilihofia zitanipa homa. Nilitazama kwa kuna pasi ili niweze kuzikausha haraka. Chumbani sikuiona pasi. Nilijifikiria nitatoka vipi kumwona Jonathan nikiwa na taulo tu. Niliona hapo ndo ningempa urahisi wa yeye kunitafuna atakavyo. Nikachoka, nikakaa kwenye kitanda, sielewi cha kufanya. Baada ya dakika 20 hivi mlango wa chumba changu kiligongwa. Nilisogea na kufungua, ila sasa niliacha uwazi kidogo ambao mtu hawezi kuingia ndani. Chukua hizo nguo uvae, Jonathan alinipatia gauni moja refu mpaka chini. Nilimshukuru, nikalichukua na kulifunga mlango haraka haraka asije akavamia bure. Gauni ilikuwa jeusi fulani lenye kung'aa ng'aa kidogo, lilikuwa maalum kwa wadada wanaoenda dina. Nilivaa nikatembea na kuzunguka mbele ya kioo. Awe, mashallah, sikusubiri kupewa sifa, nilijipa mwenyewe. Kweli mimi kazuri. Nilikuwa na ile ambao matata ya kusumbua macho ya mwanaume yoyote yule, lazima niangalie na achanganyikiwe. Niliendelea kujiangalia mpaka nikajitamani mwenyewe. Nikatoa vipi Nikaweka hapo mdomo. Nilijiangalia mpaka nikajitamani mwenyewe, nikatoa lipstick yangu nikaweka hapo mdomoni. Sikuwa na mtu wa kujipamba sana, sababu uso wangu wenyewe ulikuwa unalipa mara nyingi. Isijekuwa akanipa gauni la mkewe akanifuma nalo hapa, ikawa balaa. Nilifikiria kidogo, ila sasa sikuwa na nguo nyingine ya kuvaa zaidi ya hiyo, ikabidi nitoke tu. Ile natoka tu nikakutana na macho ya Jonathan. Kumbe alikuwa ananisubiria mlangoni kwangu. Alinitazama kwa macho yake yote mpaka nikajihisi aibu. Umependeza sana, Jonathan alinisifia. Alinipa mkono, nikaona jau kukataa, hivyo nikaupokea. Tulitembea kama wapendanao fulani wanavyotembea. Unataka kujua kila kitu kunihusu mimi? Nitakwambia, ila sasa tuende mahali fulani ndipo tukaongee huko. Nadhani itakuwa tiba yangu kamili ya kuanzia hapo mimi nitakuwa mtu wa tofauti kabisa. Sawa, twende. Nilikubali. Akaniambia nisubiri kwanza, anakwenda ndani mara moja. Alienda ndani, alitoka akiwa na vitu viwili fungu. Alienda ndani, alitoka akiwa na vitu viwili fungu na kopo moja lilikuwa na majivu ndani yake. Hayo majivu ya nini? Ni moja ya sababu ya mimi kuwa hivi. Nitakueleza kila kitu huko mbele. Aliweka fungu mfukoni, alinishika mkono na kuniongoza kutoka nje. Kwa wakati huo mvua ilikuwa imekata. Hakutaka nikanyage maji, akanibeba. Jamani, niachie, utaniangusha jamani, niliongea nikitaka kutembea mwenyewe. Hutaki nipone? Nataka upone. Basi tulia hapo, hii ndiyo tiba yangu kamili. Wengine walishindwa kunitibia, ila wewe umeleta dozi yangu kamili. Wewe wewe wewe. Nishastuka na kucheka baada ya Jonathan kunitishia ataniangusha chini. Dereva alifungua mlango akaniweka upande wa kushoto wa gari. Nitaendesha gari mwenyewe, unaweza kwenda kupumzika na familia yako leo. Boss, unajua? Dereva alionyesha na wasiwasi wake kwa kitendo cha Jonathan kutaka kuendesha gari, kwani alimjua bosi wake huyo hayupo sawa kabisa. Ndiyo, najua nitaendesha gari vizuri tu, nenda kawe karibu na binti yako. Wakati mwingine watoto wanahitaji upendo wa baba, Jonathan aliongea huku akitabasamu. Aliingia upande wa kulia kabla hajawasha gari. Alinitazama. Si unamwamini dereva? Nilitikisa kichwa kuonesha kwamba namwamini sana sana tu. Muda wote alikuwa anatabasamu tu, kila akiniangalia hata mimi nilitokea kumfurahia zaidi. Vipi hali ya mgonjwa ambaye alikuja kumuona siku ambayo ulimlipia mama angu matibabu ya upasuaji? Kwani ni nani? Naomba kujua kama hutojali. Ni mzima kabisa, ni dada pekee wa kijana wangu unayenisaidia pale getini. Ndiyo nilikwenda kumuona. Nilimtazama Jonathan katika picha ya utofauti sana, kama anatenga muda wa kwenda kumuona ndugu wa mlinzi wake. Hii inaonyesha upendo na huruma aliyopo moyoni mwake.
Vipi hali ya mama? Amepona kabisa, namshukuru Mungu. Alitaka kukushukuru kwa kinywa chake ila tu sikupata nafasi ya kukupigia simu. Usijali, nitaenda kumshukuru mimi. Kwa nini umshukuru wakati ndo umetusaidia sisi? Kukuzaa wewe tu ndo shukrani yangu ya pekee ambayo ni kubwa. Nataka kumshukuru kwa ajili yako, mwanamke mzuri. Tulicheka kwa pamoja, akawasha gari tukaondoka. Ndani ya gari alikuwa anapiga nyimbo za taratibu zenye hisia kubwa sana. Kuna wimbo wa Enrique Iglesias unaitwa You Are My Number One. Aliuimba kwa hisia zote zote, tena alikuwa ananiimbia mimi nikawa nacheka tu. Kwa kweli alikuwa na sauti nzuri sana iliyobeba uzuri wa kupenda na kushuka kwamba alikuwa na oromantiki fulani ambao haukutosha. Kumbe ule ukauzu wake hukuwa ni mateso tu, hakuwa na tabia yake kamili. Tulifika kwenye hoteli moja hivyo klasiki sana, hoteli yenye utulivu na hadhi ya juu. Alitaka kunibeba nikagoma, maana angenipatia aibu muda wote ambao tungekuwa hapo hotelini. Tulitembea pamoja mpaka kwenye eneo moja hivi ambalo alikuwa special kwa ajili ya wapendanao wawili tu. Mahususi mhudumu alikuja na kutuuliza chakula gani tunahitaji. Tulichagua hapo, chakula kikaletwa. Akaja na mtu wa kupiga saxophone. Alikuwa anapiga zile nyimbo tamu tamu tu. Jonathan alinionyesha kipaji chake alichonacho. Aliimba nyimbo nyingi za mapenzi mpaka machozi yakawa yananitoka mashavuni. Nililia sana. Alinisogelea akani Nilichomaliza zaidi ni kwamba kuna nyakati hizo nyimbo zilikuwa nazisikiliza na kijana mmoja ambaye hakuwepo tena kwenye maisha yangu. Tayari alikuwa mume wa mwanamke mwingine. Kijana alinitoroka nilipokuwa na shida nyingi za kuuguliwa na mama yangu. Akaona nitampa umaskini, ni heri akamuoe mwanamke mwingine. Niliumia ila nilikubali ni heri aende tu. Sasa katika hali ya tofauti, Jonathan naye alikuwa ananiambia nyimbo hizo tena kwa hisia nyingi. Nilipozidi kutulia, alinikumbatia na kuniweka karibu yake. Sijui akili yangu ilikuwa inawaza nini, na mimi nikarudi kumkumbatia kwa nguvu nikilia mabegani mwake. Alinibembeleza taratibu huku akinipiga piga mgongoni kwangu. Piga saxophone naye aliendelea kupiga katika hali ya kutubembeleza mpaka nikatulia. Usilie sasa, wewe ni muuguzi wangu na mimi ndo mgonjwa wako, isiwe vice versa please. Sawa, silii. Nimenyamaza. Niliongea hivyo huku nikiyafuta machozi yangu. Ukilia, ukicheka, ukinuna, bado wewe ni mzuri tu. Ni mambo pamoja la kutulia kwenye macho yangu yalikosa kuona kitu cha kupendeza kwa muda mrefu sana. Natamani usilie tena kwa wakati mwingine, ila kama itatokea hivyo nitakusogezea bega langu ulilie hapo Ulie mpaka uwe sawa, na kama hivyo itashindikana, basi nimechagua kulia na wewe mpaka pale tutakapokuwa sawa pamoja. Nakupenda sana D. Je, kama nina mtu mwingine utaendelea kunipenda? Usijaribu kuniweka mbali na wewe, kwa kuwa hilo hutofanikiwa kamwe. Jonathan aliongea hivyo, hakuishia hapo tu, bali alinipiga na denda moto moto lisilotarajiwa. Mwamba aliamua kuzidisha upendo wake kwa vitendo na sio maneno pekee. Mpiga saxophone hakufumba macho wala kugeuka pembeni, ndiyo kwanza alipiga kwa nguvu kutusindikiza kwenye safari yetu ya penzi la ghafla, penzi lisilotarajiwa. Tulimaliza hapo, akaniambia twende tukafanye mazishi sasa. Tunazika nini? Tunayazika haya majivu, hayatakiwi kuwepo kwenye maisha yangu tena, sababu nimefungua kurasa mpya wa maisha yangu pamoja na wewe. Twende tukahifadhi. Alinishika mkono mmoja, mkono mwingine alikuwa na lile kopo lenye majivu. Tulitembea mpaka karibu na bahari, kwa kuwa hoteli hiyo ilikuwa ufukweni, hivyo alikuwa shida sana kwetu. Moyoni nilikuwa na kiu ya kutaka kujua hayo majivu yana siri gani na kwa nini anataka kuyamwaga kwa mtindo huo. Najua unataka kujua mengi, ila ngoja kwanza niyamwage, kisha nitakujibu kila kitu. Nitakueleza mambo mengi kunihusu mimi na maisha yangu yote. Jonathan alimwaga majivu hayo kwenye maji ya bahari. Mawimbi yalipeleka mbali. Alinitazama kisha akazunguka nyuma yangu, akanikumbatia kwa mbele. Kulikuwa tunatazamana mataa kwenye meli kubwa zilizopo bandarini ambazo zilikuwa zinaonekana kwa mbali kidogo. Usiku ulikuwa unavutia sana, upepo wake ulikuwa mzuri. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto watatu kwa upande wa baba na niko peke yangu upande wa mama. Mama alifariki nikiwa mtoto mdogo wa miaka 6. Alipofikisha miaka 10, baba alioa mwanamke mwingine, ndiyo huyo ambaye alimzalia baba angu watoto wengine wawili. Niliishi nyumbani kwetu, lakini upendo wa mama mdogo haukuwa sawa na ule wa mama alinizaa. Mama mdogo aliwapenda zaidi wadogo zangu. Hilo nililielewa kwa kuwa hakuwa mama wa kunizaa. Nilisoma mpaka chuo kikuu, nikarudi nyumbani kuendelea na uongozi kwenye kampuni za baba. Huko vita ilikuwa kubwa sana kutoka kwa mama mdogo. Sasa mambo ya kugombania vitu vya kupitia kwangu haikupendeza sana, nikaamua kwenda zangu jeshini. Jambo wazo hilo lilipigwa sana marufuku na baba yangu. Hakuwa ni tajiri mkubwa sana, hapana nchi ila nilimng'ang'ania kufanya hivyo mpaka mzee akakubali niende huko nikafanye mafunzo yangu ya kumaliza. Lakini niliporudi nilitengeneza mji wangu. Kuna dada alikuwa na mahusiano naye ila hayakufanikiwa level ya kutaka kuoa. Kiukweli moyo wangu haukuwa na hisia za kimapenzi thabiti, ila Nilikuwa naye tu kwa kuwa marafiki zangu walipenda niwe naye mtu. Ukipata nafasi ya kupendana na mtu, mpende kwa moyo wako wote. Mfanye ajisikie kuwa wa pekee. Furahika naye katika upendo ambao haujawahi kuonekana mahali popote. Usiige upendo wa fulani. Shindaneni kupendana vizuri pasipo kuumizana nafsi. Itengenezeni dunia yenu ya upendo iwe yenye kuvutia na ukupendeza kwenu wawili mlioamua kuishi ndani yake. Hakuna kitu kitamu kama mapenzi ya wawili walioamua kuvuka vikwazo na kupambana kiukweli kweli. Tuanze hadithi yetu ya kuvutia sasa. Gari la wagonjwa lilifika kwa kasi ndani ya hospitali ya taifa. Kitanda cha wagonjwa kililetwa. Mama aliwekwa juu ya kitanda hiko na kuanza kukimbizwa kupelekwa kwenye chumba maalum cha matibabu. Wakati wote uso wangu haukutamanika kwa machozi, kwani nilikuwa nalia sana nilipoona amelazwa ndani. Nilisogea karibu, karibu na ukuta mmoja na kupiga magoti hapo hapo. Nilianza kulia huku nikimuomba Mungu amponye mama yangu. Mama pekee ndiye mzazi nilikuwa naye kwenye maisha yangu yote. Sikutaka upole mama yangu. Mungu najua ananisikia. Ni wewe ndiye uliyemuumba mama. Najua una uwezo wa kuchukua uhai wake wakati wowote utakaotaka, ila umesema tuombe lolote utatupatia, na mimi kwa jina lako na kuomba Mungu umchukue mama yangu mapema. Usimchukue mama yangu mapema. Sitoweza maisha bila mama. Mimi haa. Niliomba huku nikilia sana. Maombi yangu yalikuwa maarufu. Hapo hapo ndipo niliamini kuwa msemo kwamba kuta za hospitali zimebeba maombi mengi na yenye mazito huenda kuliko yale ya nyuma ya ibada. Nililia na kugongea majibu kutoka chumba cha matibabu. Hali ya mgonjwa bado haijatengamaa, bado inahitaji kufanyiwa upasuaji kuziba matundu yenye moyo wake. Gharama ni kubwa sana, ni milioni 20. Bila hizo gharama hatutamsamehe. Hatuna namna nyingine ya kufanya.